Walimu humu nchini wamehimizwa kukumbatia mtaala wa kimataifa katika kufunza ili kuongeza nafasi zao na fursa za kupata ajira. Kulingana na Wilberforce Kidavi, mwalimu katika mtaala wa kimataifa, ametaja kuwa zaidi ya walimu 400,000 waliohitimu humu nchini Kenya hawajaajiriwa kufuatia nafasi finyu za ajira. Hivyo kuna haja ya tasnia ya ualimu kukumbatia mtaala wa elimu ya kimataifa kando na mtaala wa elimu ya umilisi. Aidha, wazazi wamehimizwa kuwapa watoto wao fursa ya kupata elimu ya kimataifa ikiwemo kujifunza zaidi ya lugha moja, ambako wadau wanataja kuwa kutawawezesha kukumbatia tamaduni za kimataifa na pia kuongeza nafasi zao za ajira katika siku za usoni.
Over 400,000 teachers who are unemployed. But then the next question would be, are those teachers fit to teach in international schools? My answer would be yes and no. The reason why I'm saying no is because in Cambridge we've got over 70 learning areas, over 70 subjects. But just look at our trainings and universities. The combination can go up to 27. There's a gap, confidently there's a gap. And that is why those who are talented in teaching Cambridge are paid highly as compared to our local teachers.
Your child can do CBE or KCPE or KCSE, but when you go outside to look for jobs, then you are forced again to do another course for you to fit in that society. But now we have it at our doorstep.
When a learner is exposed into a system like the way we have at Two Giraffe and what Longreach is going to provide, the mind is open and the eyes are open, horizons just come up because of the language.
Na baraza la kushughulikia maslahi ya vijana nchini NYC kwa ushirikiano